Ladies and gentlemen, welcome to the Rogers Kakasungura YouTube channel. As I told you yesterday, we were pursuing a case of a 78-year-old octogenarian. Hiyo unajua amekuwa mzee sana. From Nyakoe Ward in Kisii County. So that is where we are today. Actually, mafundi wanaendelea kujenga nyumba pale juu, nyumba hapo ya mabati imeanza kujengwa. Nataka nishukuru mashabiki wangu wale ambao mlituunga mkono kwa kutusaidia kupata mabati na misumari. Mungu awabariki sana. Pia tunaendelea kutafuta milango na dirisha. Kama Mungu atakujalia, huyo mzee tumtoe katika hiyo environment, tumweke kwa nyumba ambayo anastahili kuwa, na hizo ni baraka kwetu. Nirudi katika siasa za taifa la Kenya. Kaka, EPRA is releasing very sad news to Kenyans. Jana walisema kwamba mafuta ya petroli, kerosene na diesel imepunguzwa kidogo. But nikielekea kumaliza video nitakuelezea why that is happening so, and the trick William Ruto is using to play with Kenyans. Ruto is applying what we call a science. Unajua siasa ni sayansi. So there's something is playing with around, but I'm going to tell you later on. Now, according to the new report from EPRA, kama wewe uko na stima, expect to pay more in tokens away from what you are paying now. Si mulifurahia mafuta imerudi chini by 3 shillings petrol. I was passing near some town here and I saw boda boda celebrating. Niliona wana matatu wanasema Ruto tosha. Kwa nini? Ati sasa amepunguza bei ya mafuta kwa shilingi 3. But listen, the increase for tokens or electricity is going to climb by 2.8% because EPRA is already in the process of announcing, and this is what will happen for domestic ordinary two category users who consume more than 100 kilowatts every month. They will now pay 1,028 shillings for 32 units of electricity, a rise of 28 shillings from the previous 1,000. As we all know, the monthly average consumption of electricity across the country stands at 208 kilowatts. Now, still, the Kenya Power is not able to sustain the power consumption in the Republic of Kenya. There's what we call regulation. Kuna jina wanatumia, those in Kenya Power you can understand. Yani, a certain region wanaangalia wanasema this is not active in business, wanakata stima, and that power they use it to compensate other regions. That's why unapata kwenu hakuna stima saa moja, lakini ukitoka to a nearby shop unapata wako na stima the same same time. Or maybe unapata nyinyi muko na stima, lakini when you walk to a nearby shop unapata hakuna stima. So there is a way Kenya Power balances electricity. Kama tulikuwa na enough power in Kenya right now, hatungekuwa na blackout kwa sababu kila mtu angekuwa anatoshelezwa na stima. Now, EPRA has announced new tariffs in their latest monthly review, citing an increase in the fuel charge to 3.5 per unit, up from 3.52 in May. And this is what the statement said, the Gazette notice. Schedule will be liable to a fuel energy cost charge plus 359 Kenya cents per kilowatt for all meter readings to be taken in June 2024. Now, additionally, EPRA has also raised foreign exchange rate fluctuation adjustment to 1.76 per unit, up from 97 cents in May. And according to the report, the adjustments, they cover the cost associated with service foreign currency loans used for power generation. Now, let me Give you something to understand. Nataka nirudi hapa nikueleze kitu fulani. There's what we call a cross subsidy. Wale mnaelewa, you can go and Google ujue, but nitaeleza maana yake ni nini. Cross subsidy. Cross subsidy inamaanisha for a government to lie to its citizens that it is lowering the cost of some commodities. It applies a science we call cross subsidy. Cross subsidy means, for example, when petrol comes down, the cost of electricity goes up. The increased money in electricity is used to compensate the money that has gone down in fuel. So in real sense, there is nothing that is being lowered by the government. It's just playing psychology. Now let me read for you the meaning of cross subsidy. It says it's a situation in which one group of customers or clients is charged a higher price of a product or service in order to subsidize a lower price for another group. Let me explain it in a layman's language. Vile nimesema. Right now, the 2024 finance bill that is going to be tabled in parliament, it proposes that all motor vehicle owners to pay a certain amount of money to the Kenyan government that never existed before. Tunaelewana mpaka hapo? Now, suppose gari yako unailipia kila mwaka, right? And then mafuta irudishwe chini kidogo, si ndio? Ifike tuseme kitu 105 shillings per liter. How do you gain? In those two things, kuna kitu imerudisha chini kweli? Kwa sababu hii pesa yako unalipia gari itatolewa ikuje kusubsidize, yani ikuje kujaza ile imerudishwa chini kwa mafuta. For example, what is happening today? Mafuta irudi chini by 3 shillings, lakini umesikia token itapanda by 28 shillings. Yani profit serikali imetengeneza ni pesa ngapi? 15 shillings. So wewe unaimba pale nje kwamba serikali imerudisha bei ya mafuta chini, lakini haujui kwamba ni sayansi wanasiasa wanatumia ili kucheza na akili yako. Rudisha bei ya mafuta by 3 shillings, lakini hapo upande mwingine katika stima pandisha na 28 shillings. Sawa sawa. So kuna mtu anatumia mafuta, that is why imesema a group of customers charged higher in a certain commodity or less in a certain commodity, the money is used to compensate another group of the use of a product. Now tuseme hivi, kuna mtu anatumia stima lakini hana gari, si ndio? Na kuna mtu unapata ako na gari lakini hana stima, anatumia tuseme solar. So huyu wa stima analipishwa pesa ya juu zaidi ili kulipia huyu ambaye ako na gari. Tuko pamoja? So that is how government plays with our mind. Lakini nataka niseme hivi, even after all this, ndugu zanguni, 2027 is around the corner. We are just about, this is 2024, 3 years, 3 years to the election. 2024 imeisha, tuko mwezi wa sita, tunaelekea mwezi wa saba. Mwaka ujao ni 2025. So we only have 1 year and a half to do development in the Kenya Kwanza government. Kwa nini? The whole of 2026 is about campaigns ahead of 2027 general election. Mumeona tayari kina Ndindi Nyoro, kina Farouk, kina Ichung'wah, kina Oscar Sudi na wengine. Already William Ruto ametengeneza timu ya kampeni. Ndio maana unasikia leo wako Kajiado, kesho wako Bungoma, kesho kutwa wako sijui ni Bomet. They are walking around the country for one thing, just to campaign. So already Kenya Kwanza is in a campaign mood. Majamaa wameanza campaign, lakini kuna Mkenya ataweka mikono kwa mfuko aseme, "Ruto tosha, amerudisha bei ya mafuta chini." Nikupate, nitakunyuka nyaunyo. God bless you, ladies and gentlemen. See you in the next video. But before that, please make sure you click the subscribe button and remember to turn on your notification bell. The only way you can support Kakasungura Is by subscribing, and this year, by December, we are estimating to hit 100,000 subscribers. God bless you. Mungu akubariki sana. Tuonane baadaye.